Ndani kabisa ya mji wa kaskazini mwa Israeli wa Haifa kuna hospitali kubwa ya chini ya ardhi. Mamia ya vitanda vimepangwa ndani ya kuta zake za zege. Kuna vyumba vya upasuaji, wodi ya wajawazito na vifaa vya matibabu vilivyowekwa kwenye pembe. Lakini bado hakuna wagonjwa. Kituo cha matibabu cha Rambam kilichimba shimo hili baada ya vita vya Israel na Hezbollah vya mwaka 2006. Kwa kawaida ni jumba lenye ghorofa nyingi, lakini pia linaweza kubadilishwa kwa hospitali kwa chini ya siku 3. Limekuwa katika hali ya utayari tangu yatokea mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7 na mashambulizi ya jeshi la Israel huko Gaza. Kituo hicho kina zaidi ya vitanda 2000. Katika tukio la shambulio kubwa kwa Israel, itaweza kuwahudumia wagonjwa kutoka kwenye kituo cha matibabu cha ardhini na hospitali zingine za karibu, na kuna nafasi pia ya kuwatibu majeruhi. Wakati wa tishio la vita vya kikanda likizidi kuwa kubwa kufuatia kuuawa kwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh na kamanda mkuu wa Hezbollah Fuad Shukr wiki iliyopita, madaktari hapa wanasema wako tayari kwa shambulio kubwa dhidi ya Haifa. Hii ni TMC News Update kimataifa. Mimi ni Salma Harun.